Bismillahirrahmanirrahim. Aliyasema zamani nabia wetu karima, kitoshe kifo mawaidha kwa kila mwenye hekima. Sisi sote ndiyo njia ilahi kwake karima, huzuni zimetawala kwa wababa na wamama. Hofu nyingi na simanzi mji wetu wa Buyenzi, sasa ni wakumbusheni kuanzia hivi juzi. Idadi walotutoka wajomba na mashangazi, kwa kweli ndiyo kwa maana ninautunga utenzi. Ipo haja ya kutubu dhambi tulizozitenda, nafasi bado tunayo, medamu tunayo fursa. Ni wakati wa kujuta kwa yale tuloyafanya, ushoga na usagaji, unywaji pombe na riba. Zina, utesi na wizi, kamare, ushirikina, vyote hivyo ni hatari mbele yake Maulana. Na mengi ya kifedhuli Buyenzi kwetu yafanywa, na mvua kali za nyesha na manyumba kubomoa. Hivi jamaa hatuoni ni madhambi tulofanya? Ni wasihi ndugu zangu wale mtaosikia. Kufa sote tutakufa, ila vipi tutaenda? Ubishi sio mzuri, ni pumzi ya tuchora. Kufa si mpaka maradhi wala kuzeeka sana, ikifikia wakati hakuna ujanja tena. Walo na umri mdogo wasikie kwa mapana, hata aliye tumboni nafsi yaweza tolewa. Wino na hisi tayari umeanza kukauka, nina mengi ya kusema ila nikomeye hapa. Muhimu kuzingatia kwa vifo vilotokea. Turudi kwa Mola wetu, Ilahi Mola Karima.